Bwana asifiwe. Tunaombea maisha yetu yasiwe na roho ya utelezi, maana utelezi ni roho ambayo hukatisha hatima. Watu wengi wanaweza fikiria ni ujumbe kidogo, but this is a spirit. Utelezi ni roho ambayo wakati mwingi inaingilia maisha ya mtu. Unakuta mambo yote unayojaribu kuyafanya kuna utelezi. Na nilisema kwamba mahali pana utelezi hakuna kusonga mbele. Utaona kama unaenda una slide mpaka unatoa moshi. Ukiona gari inateleza, unaonanga miguu inatoa moshi, inatoa moshi kwa matope, lakini haisongi. Unaona huyu jamani kama anasonga, but ako too stuck in the same place. Roho ya utelezi hufanya ufanye kazi mzito, utumie energy nyingi, utoe jasho nyingi, lakini hausongi. Unajua wale watu unaonanga ya kwamba yeye ameng'ang'ana kufa kupona, ameng'ang'ana, ametoa jasho, ametoa mpaka damu, lakini hasongi mbele. Kuna roho inamkwamishanga mahali pale, inaitangwa roho ya utelezi. Na hiyo ni roho ambayo Daudi ameitambua sana kwenye maandiko. Na Daudi hiyo roho amemwambia Bwana, niondolee hii roho ya utelezi. Bwana asifiwe. Then kuna kitu Daudi alikuwa anaomba. David was praying this prayer, anamwambia Bwana in Psalms 18 and verse 36, Bwana niondolee roho ya utelezi, miguu yangu isiteleze. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Ya kwamba ninapokimbia, as I run my race, ninapokimbiza maadui zangu, basi niweze kuwafikia, that I may pursue them na niwapate. Then on the other hand, unakuta Daudi kuna ombi lingine alikuwa naomba kinyume cha maadui. Anaambia Bwana, maadui wangu wacha barabara yao iwe na utelezi. So alikuwa anaitumia kama weapon. He was using it as a weapon. Psalms 35 verse 6 anasema, the path of my enemies may it be made slippery. Psalms that give us Psalms 35:6 quickly. Kindly we be fast. Psalms 35 and verse 6. Anasema, one thing that I need is that let these enemies, let them draw back, and let the angel, let the way be dark and slippery. Atiwacha njia ya maadui zangu iwe na giza na utelezi. Tupatie na Kiswahili. Wacha njia ya maadui zangu iwe na giza na iwe na utelezi. Bwana Yesu asifiwe. Njia yao maadui zangu iwe giza na utelezi. That is a very powerful weapon. Yaani anasema maadui zangu, point number 1, njia zao ziwe na giza, wasinione. Point number 2, njia zao ziwe na utelezi. Can you imagine yourself? I want you to imagine yourself ukitembea, ukikimbizana na mtu usiku, hauna torch, kuna giza, na mahali pale unakimkimbiza kumenyesha, na barabara iko na matope, ile kama tope smooth, na kuna giza, na unakimbizana na maadui. Kutakuwa namna gani? Ati njia ya adui iwe na giza na iwe na utelezi. Hata mimi hilo ombi naomba leo, adui zangu njia, Jesus mighty name. Hivyo ni kumaanisha kwamba hata wakijaribu kukukimbiza namna gani hawawezi kushika. And one of the thing ambayo Mungu alitumia kukomboa wana wa Israeli, alitumia roho ya utelezi. Alifanya magurudumu ya magari in the book of Exodus, magurudumu ya magari ya wale maaskari wa Farao, ile nchi.
David, one of the prayer alikuwa anaomba, njia ya maadui iwe na utelezi. As much as they may try to catch up with me, watateleza na wataanguka. Then on the other hand, anajiombea yeye mwenyewe ya kwamba Bwana, njia yangu iondolee utelezi. Amen. Unasikia? Ate pengine alikuwa anaomba na Kimeru, anaomba hivi: Baba, ingo kuromba njira chia andu bakwa ciujurwe ni utendero itendere, ende njira ciakwa Baba nacio weberie utendero. Ni utendero kana igutendera? That was a prayer he was praying. Maana alikuwa anajua maisha ambayo ni ya utelezi haiwezi ikasonga mbele. Maisha ya utelezi huleta hasara. Unaweza teleza ukavunjika mguu. Unaweza teleza ukaanguka ukavunjika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of our Lord Jesus Christ. So ombi letu siku hii ya leo is that roho wa utelezi. Nilisema kwa definition, nikasema ya kwamba ni kama ile sabuni iko na maji maji, unaishika inaponyoka, unaishika inateleza, inaanguka. Kuna watu wengine mikono yao imejaa utelezi, hawawezi kushikilia kitu kikasimama, wakishikilia kina slide away. Kuna mtu unaweza ajiri kwa nyumba yako, mikono yake ilete hasara. Bwana Yesu asifiwe. Maana miguu yake imejawa utelezi. Unakuta biashara yako imeingia kwa hasara. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Eh? You can employ. Unaweza employ mtu kwa biashara. Na ukiemploy mtu kwa biashara, kumbe ako na mikono ya utelezi. Na hiyo mikono ya utelezi inafanya ile biashara ikwame. Unaweza mleta hata mjakazi kwa nyumba yako, ako na mikono ya utelezi. Kuna mmoja mke wangu ameajiri miaka mingi iliyopita. Kuna wakati sasa alikuwa na kitambo, na mmoja anakuja mpaka unauliza, what is wrong with this person? Akiingia siku ya pili ameshika thamos, imeteleza kwa mikono, imevunjika. Ameshika glass zimeteleza, unakuta amevunja glass ndazani moja. Huyo mtu, hiyo roho asipochunga, hata akienda kwa nyumba yake aoleke, mme ataponyoka, atateleza tu. Nakwambia ukweli, vitu itamuondoa kwa mikono. Things will fall from the hands. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Ambia mwenzako roho ya utelezi ikuondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ambia mwenzako roho ya utelezi ikuondoke in the mighty name of our Lord and Savior Jesus Christ. Hallelujah. Siongee na mtu, mwambie roho ya utelezi ikuondoke. Mwambie roho ya utelezi ikuondoke in the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Nimesema unaweza kuajiri mjakazi ya kuletea hasara kwa biashara. Pale tu mikono yake iko na roho ya utelezi, unakuta kreti mzima, kreti ya mayai amevunja, na hiyo ndio ilikuwa ya faida. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kuna jamaa mmoja, kuna mjakazi mmoja aliajiriwa na Jonathan. Jonathan na alikuwa ni mtoto wa Sauli. Na Jonathan alipomwajiri mjakazi, huyo mjakazi alikuwa anafanya kazi katika ile nyumba ya Sauli ya kifalme. Hallelujah. Bible haijapeana jina ya huyo mjakazi ama msichana. Alipoajiriwa kwa ile nyumba, huyo mjakazi alileta hasara kubwa sana. Semeni hasara. Semeni hasara. Semeni hasara. Maandiko yanasema wakati Saul na Jonathan walikufa, Jonathan alikuwa na mtoto mmoja.
Na mtoto huyo alikuwa ameajiri msichana wa kazi kumlea huyu mtoto. Kitabu cha Samueli, I believe it is 2 Samuel chapter 4. 2 Samuel chapter 4. 2 Samuel chapter 4 inasema habari ikatoka Jezreel ikaja ikasema ya kwamba Sauli na Yonathani wameangamia. So ripoti imekuja kwa familia ya kwamba Sauli amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Go to verse number 2. 2 Samuel 4, 2 now so understand. Go to verse number 3. Nataka tuende haraka turuke kidogo nisome hiyo mstari. Bwana Yesu asifiwe. Now there were unto this day. Go to verse number 4. Biblia inasema Jonathan, Saul's son, had a son who was lame in his feet. Tupende Kiswahili. He was 5 years old when the news. Naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu. Alikuwa na umri wa miaka 5 habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli. Na yaya wake akamchukua akikimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethu. Bwana asifiwe. Kuna versions zinasema ya kwamba kusoma, there's a version that says in English, and while huyu msichana alikuwa anakimbia, akaslip na akaanguka na akaangusha mtoto, akateleza. Huyu mjakazi, ripoti ilipokuja kutoka Yezreeli ya kwamba kina Saul ameuliwa, na ilipokuja basi, ilipofika mji wa Yezreeli, yule msichana akachukua mtoto wa Yonathani ili akimbie naye atoroke. Alipochukua mtoto wa Yonathani ili atoroke naye, mtoto wa Yonathani aliitwa Mefiboshethu. Akamchukua huyu msichana akaanza kukimbia. Alipokuwa anakimbia na mtoto, kwa sababu ya ripoti mbaya waliosikia, akateleza, akaanguka, akaangusha mtoto. Alipoangusha mtoto, Bible inasema mtoto akavunjika miguu yake yote miwili na akawa kilema kuanzia siku hiyo. Miguu yake yote miwili ikavunjika, akawa ni kilema. Maisha ya Mefiboshethu ikaharibika. Destiny ya mtoto imeharibika sababu ya roho ya utelezi. The maid aliteleza akaanguka, akaingiza mtoto kwa ulemavu. Hebu nikwambie, roho ya utelezi ni mbaya sana. Unaweza fikiri ni kawaida, unaweza fikiria kwamba hii ninaongea ni roho tu ya kawaida. Kuna kila ninaita utelezi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Na kutoka siku hiyo, huyo mtoto Mefiboshethu alienda kufichwa kwenye nchi ya Lodeba, kwa sababu yeye mwenyewe hangeweza kukubalika, sababu hana uweza, miguu imevunjika. Amevunjwa na nani? Na msichana. Msichana mgani? Mfanyikazi. Mfanyikazi mgani? Aliyekimbia akateleza akamwangusha. Kuna watu wako na roho ya utelezi, yaani kuna mambo hauwezi kuwaaminia. Ukiwaaminia mambo fulani, inaponyoka, inavunjika. Unawaaminia kazi yako, inaponyoka, inavunjika. Unawaaminia uongozi fulani, inaponyoka, inavunjika. Unawaaminia. Kuna watu ambao hiyo roho ya utelezi ikiwashika, ikiendelea kuwafunga, listen to me, hatima yao na hatima ya watu wao huanga imeharibika. Praise the name of our Lord Jesus Christ. That is why one of the prayers, one of the blessing ambayo Mungu alisema ni kwamba I will bless the work of your hands. Nitabariki kazi ya mikono yako. Mikono yako isiwe na utelezi. Maana kuna watu ambao mikono yao inakuanga na utelezi. Kuna vitu, there are things that they cannot survive in the hands of some people.
Acha nirudie. Hata kanisani niwaambie leo hii, kuna department ndani ya kanisa haziwezi kusurvive kwa mikono ya watu fulani. Itateleza tu na ivunjike. Itateleza tu na ivunjike. Kuna watu, kuna mambo huwezi kuwa, maana hiyo roho ya utelezi iko kwa mikono yao. Hallelujah. So there is that verse, sijui iko wapi, inasema I will bless the work of your hands. Ile Deuteronomy inaongea mambo ya blessings in Deuteronomy mahali fulani inasema I will bless the work of your hands. Bwana asifiwe. Because mikono yako inapaswa kuwa na productivity. Yaani tunda lionekane. Pesa ikiingia kwa mikono yako, basi hiyo pesa inaonekana. Ilifanya nini? Ilinunua nini? Ilinunua nini? Lakini wengine hapa, kuna watu nishaombea wengi sana. I told you sometimes back, kuna mtu alikuja akaniambia ameanzia biashara na milioni 20. Mtu amekuja akaniambia nilianzia biashara, I started a business with 20 million. Na leo hii, but by the grace of God, Mungu alimuondolea roho wa utelezi, na nilipomuombea Mungu akamrestore tena, na leo hii amerudi kwa hiyo kiwango cha mamilioni. Bwana asifiwe. Roho, pesa inapotea, inaponyoka, inaponyoka, inaponyoka. Unajua nilikuwa najiuliza why 20 million? Leo hii ukinipa 20 million, I will do strange things. Nitafanya mambo inaonekana, notable things. Lakini kuna mtu unaweza patia leo hii 100,000. Bwana asifiwe. 500,000, lakini usione chochote kwa maisha yake. Yeye anga sijui nini, yeye anga nilikula anga mandazi, sijui kulienda aje, sijui nini. Unaona vitu zinakuponyoka, zinakuponyoka. Naitwa roho ya utelezi. Na lazima hiyo roho, tuikemee. Bible inasema Deuteronomy 28 verse 12. The Lord will open to you his good treasure, the heavens, to give you rain to your land in its season, and to bless all the work of your hand, that you shall lend to many nations, but you shall not borrow. You shall lend. Even kusema kwamba the work of your hand will be blessed. Kila unafanya na mikono yako utaona faida, na mikono yako ibarikiwe, na ikibarikiwa tunda lionekane la kile kinakuja kwa mikono yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako Mungu akuondolee roho ya utelezi wa mikono, roho wa utelezi ya miguu. Mwambie mwenzako, may God remove that slippery spirit. Ya kwamba hauwezi ukashika jamii ikasimama, hauwezi ukashika biashara ikasimama, lazima iteleze. Hauwezi ukashika kitu kikasimama. Zingine ni maroho, usifikiri ni makosa yako. Bwana asifiwe. Zingine ni maroho ambazo huvamia. Huwezi kushika huduma ikasimama. Praise the name of our Lord Jesus. Yani hauna grip, otena ngwato, hauna grip, hauna grip. Bwana asifiwe. Ni kama unaona wale wanacheza mpira, Caicedo, sijui kama Caicedo wako. Ukiangalia viatu ya Caicedo ya kucheza mpira, ili anapokimbizana na mpira kusiwe na kuteleza, miguu kiatu iweze kukanyanga kwa ile carpet ama mchanga inaingia ndani, ili anapokimbia hatateleza. That's why Psalms 33, is it 33 ambayo tulianzia nayo? Give us that Psalms 18:36. Anasema, nayo njia yangu Bwana, miguu yangu pale kwa miguu yangu umefanya nini? You have enlarged my path under me, so my feet no slip. Haya, weka kwa Kiswahili. Umepanua hatua zangu, kwamba miguu yangu haikuteleza. Hallelujah.
Praise the name of our Lord Jesus. Umezipanulia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Sasa that's why anasema verse number 37, nilipokimbiza maadui zangu niliwashika, maana sikuteleza. Si ni verse 37 inasema nikawafuatia adui zangu na kuwapata. So I chased, NIV version inasema I chased, nilikimbiza. So I ran, nilipiga mbio. Viatu zangu, my footsteps zilikuwa ziko na nafasi ya kutosha, zilikuwa na grip ya kushika chini. So nilipokimbia sikuteleza. Hallelujah. That's why unaona hawa wachezaji wa mpira viatu zao lazima ziwe na spikes, kwamba ikanyanga chini hivi, oh, hawezi kuteleza, anapiga mbio akiwa na mpira. So viatu zile zinampea stability. Bwana Yesu asifiwe. Zinampea stability ya kwamba every pursuit of your vision, kila unachokimbishana nacho katika maono yako, Mungu anakupea uweza, uweza. Praise the name of our Lord Jesus. Wa kupata ushindi mkubwa. That's why anasema my feet, my legs, miguu yangu umeiwezesha kusimama katika ustadi, siwezi nikateleza. Na kuombea leo hii kwa ajili ya injili ya Kristo na kwa ajili ya neema ya Kristo, ile injili ambayo ndiyo viatu ya miguu yetu, ile injili ya Kristo ambayo the gospel ndiyo viatu vyetu, ile wema, nguvu za Kristo ambazo ametuvalisha kwa miguu yetu, ituwezeshe kusimama, atusije tukateleza upande huu ama upande mwingine, tusianguke kama ule mjakazi tukaleta hasara kwa hatima yetu na hatima ya watu wengine. Hallelujah. Na mkono sema, I refuse the slippery spirit. Sema, I refuse the slippery spirit. I refuse the slippery spirit in the mighty name of our Lord Jesus. Kuna watu uongozi pengine haiwezi, hawana uongozi, akipata unamteleza. Kuna watu wako na hiyo roho, uongozi haiwezi kubali wewe. Bwana asifiwe. Kama mfalme Sauli, kusoma in the book of, is it First Kings, kitabu ambacho First Samuel, wakati Samuel alitumwa na Mungu kunenea Sauli, is First Samuel 15, mahali alipokuwa anamwambia ya kwamba maana umekataa kusikia Mungu, basi uongozi umekuondokea. Bwana asifiwe. That is First Samuel 15 verse 20 something, 23. Verse 23 anamwambia because you have refused. Samuel anamwambia Sauli, ana pale chini, because you have rejected the word of the Lord, the Lord has rejected you as king. Ule uongozi alikuwa amepewa ukamtoka, ukamuondoka. Amepewa uongozi, ametiwa mafuta. Remember, Saul alikuwa ametiwa mafuta ya uongozi, lakini uongozi ule ukamteleza. Mambo ikaja tu, maroho ikaja tu, maspirit ikaja tu from nowhere. Kiburi, rebellion, nini nini nini, ikafanya uongozi umchomoke. Akasema that in verse number 20, the Lord has rejected you as king. But contrary to David, another verse inasema, look for us at scripture. Mungu alimwambia Daudi, and uongozi nao hautatoka kwa nyumba yako Daudi. Hallelujah. God spoke, Mungu aliongea mambo contrary, kinyume na ile alimwambia Sauli. Alimwambia Sauli, uongozi umekuondoka. Sauli, uongozi umekuondoka, umeteleza. Lakini Daudi, Mungu alimwambia, nawe Daudi, maana umeamua kunipenda, kunijengea nyumba, uongozi haitawahi toka kwa nyumba yako na kwa mikono yako. Uongozi hautawahi kukuteleza. Hallelujah. So, I don't know whether umepata hiyo verse. Uone amemwambia Saul, 1 Samuel 15:23, I have rejected you. Uongozi umeisha. So kuna hiyo opportunity, umepewa kofia, umepewa mamlaka, umepewa uongozi, lakini slowly Leadership slips away, inaondoka. Bwana asifiwe. But David anaambiwa, there will always be a man in your house. Hallelujah. There will always be a man in your house. Kuwa nani? Kuwa kiongozi. Inua mkono sema nimekataa roho wa utelezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema nimekataa roho ya utelezi. Kazi hazitateleza kuniondoka. Nilipeana mfano wa jamii. Nikasema kuna jamii zingine huwa zinateleza. You cannot sustain a family. You cannot sustain. You cannot sustain friendship za kiungu. Huwezi. Zinakutokea tu. Zinakupotea tu. Friendship za kiungu zinakupotea tu. Why? Because your way is slippery. Your way is slippery. And let me tell you, you can never trust a slippery person. Mtu ako na roho ya utelezi hauwezi kumwaminia mambo. Hawezi kumwaminia mambo. Hallelujah. Amesema aje? When your days are over, Mungu anamnenea Daudi, when your days are over and you, 2 Samuel 7:12, and you rest with your ancestors, I will raise up your offspring to succeed you, your own flesh and blood, and I will establish his kingdom. Bwana asifiwe. Amen. That is one of the verses tumekuwa tukiangalia kuhusu what the Lord said to David, ya kwamba wewe nyumba yako haitakosa mtu wa kuwa kiongozi. And that's why unaona ya kwamba ukiangalia lineage ya Yesu imetoka kwa lineage ya Daudi. Naona? Ukiangalia kitabu cha Matthew, uangalia genealogy ya Yesu, kuzaliwa kwa Yesu as a King of Kings na Lord of Lords ilitokana na uzao wa Daudi. Maana Mungu alikuwa amesema uongozi hautakuteleza, uongozi hautakuponyoka. Amen. Uliza mwenzako, ni mambo gapi yameponyoka kwa mikono yako? Ni mambo gapi yameponyoka kwa mikono yako? How many things? Muulize, muangalie miwili bado ako na utelezi, anateleza kidogo, anateleza kidogo, anateleza kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anateleza, ameanza kufanya window shopping. Kama Mungu amekuleta hapa, amekutoa mahali amekutoa, amekuleta hapa sababu God is gracious, kuhakikisha ya kwamba miguu yako angalipenda iwe stabilized, ili mambo isikuponyoke. Sema amen. Sema amen. Praise the name of our Lord Jesus Christ. So the Lord will give divine protection from sleeping. Miguu yetu isiweze kuslip away, kuteleza, ikaanguka. Roho ya utelezi ilifanya mtu mmoja akufe, alikuwa anaitwa Uza. Bwana asifiwe. In the book of kitabu cha First Chronicles chapter 13. First Chronicles chapter 13, roho ya utelezi iliteleza ikafanya Uza akufe. Kwa sababu walipokuwa wanasafirisha ile inaitwa the Ark of the Covenant, First Chronicles 13, mara ya kwanza waliibeba kwa njia ambayo Mungu hakutaka ibebwe. Wanapotoa sanduku la Torati kwa nyumba ya Obed, kwa mji wa is it from the house of Obed-Edom? Is it? Hebu give us that tusome pale First Chronicles 13. Yes, verse number what? Verse number 10. Rudi nyuma kidogo. Rudi nyuma kidogo. Go back. Go back. Go back. Hallelujah. Bible inasema, so David assembled all Israel from the Shihor River in Egypt to Lebanon to bring the ark of God from Kiriath Jearim. That's the word I was looking for. Walikuwa wanatoa sanduku la Torati kutoka mji uliokuwa unaitwa Kiriath Jearim ili wapeleke kwa mji wa Daudi. So go now over to verse number 9. Inasema on the process waliweka kwa gari la ng'ombe. Hii sanduku la Torati waliiwekelea kwa gari la ng'ombe. The Bible says, and when they have come to the threshing floor of Kidon, Uzzah reached out his hand to steady the ark because the oxen stumbled. You know, sleeping, kuna majina mengi ya to sleep, to lose balance, to slide, to worsen, to lose traction, ama to stumble. Hebu tupe na Kiswahili, sijui Kiswahili nasemaje. Lakini kuteleza ni kama hiyo roho unaona iliingia hizi ng'ombe, roho ya kuteleza, because the oxen stumbled. Walijikwaa. Bwana asifiwe. Au walijikwaa ni kama the same thing, kujikwaa, kuteleza, ika lose balance. Ile ng'ombe zili lose balance, zilijikwaa, stumbled. Stumbled katika interpretation ni the same thing. Ukiteleza una lose balance. Ukijikwaa una lose balance. There's a version I read inasema because the oxen slid, maana ng'ombe zili slid, ziliteleza. So hiyo kuteleza, kujikwaa, ku lose balance, sanduku ikawa sasa ni kama inaenda kuanguka chini. Remember, ilikuwa ni hatia. Hey, ilikuwa ni makosa. So ng'ombe wakati zimejikwaa na sanduku inaenda kuanguka, Uza anaenda kupeleka mkono wake kushikilia lile sanduku. And verse number 10 inasema naye akagongwa pale pale. Verse number 10, give us verse 10 quickly. Verse number 10, naye Uza akakufa pale pale. Why? Mara Mwenyezi Mungu akamkasirikia Uza kwa kulishika sanduku akamuua. By that time, kumbuka ni wakati wa sheria. There was mercy, mercy, mercy haikuwa kama there was no cross, there was no blood of Jesus inayotutetea. You had to live by law. You had to fulfill obligations zote. So sababu ya hasira ya Mungu, Uza kwenda kushikilia sanduku, hiyo makosa, akagongwa akafa. Kuna a lot of things zinaweza toka pale kwa mikono ya Uza kujaribu kushikilia, lakini nataka tuangalie verse iliyokuwa pale nyuma ya kwamba ng'ombe wale waliteleza, ng'ombe wale walijikwaa. Some version says ng'ombe zilislide, ingine zinasema stumbled. So hiyo kujikwaa na hiyo kulose balance ndio ilisababisha kifo cha Uza. Bwana asifiwe. Ndio ilisababisha kifo cha Uza. Did you know that kwa sababu ya kujikwaa na hiyo kuteleza unaweza sababisha hasara kubwa sana hata kwa familia, hata kwa maisha, hata kwa kikundi.
hata kwa biashara zako. Praise the name of our Lord Jesus Christ. One of the prayer I am praying is this. One of the prayer, so unakuta ya kwamba Uza hakufika hatima yake. Utelezi niliwaambia huleta roho ambayo tunaiita, unaweza angalia hiyo mara mingi mahali kwingi, kuna roho tunaiita anticlimax spirit. Anticlimax spirit ni roho ya kutofikia kilele, ni roho ya kutofikia mahali unapaswa kufikia. Anticlimax spirit. Amen. Sasa nisikize, usiwe slippery in the things ambazo unapaswa kufanya wewe mwenyewe. Kama kuna kitu Mungu amekuaminia utende, kama Mungu amekuleta kwa ministry, we have had cases here ambayo tuna trust for example watu katika ministry ya kufundisha watoto. Mtu anakuwa ni mwalimu wa Sunday school, anaapointiwa na mchungaji, anaambiwa utakuwa wewe, you have an appointment here to, uko na kipawa cha kufundisha Sunday school. Anaanza siku ya kwanza, siku ya pili ako na grip, siku ya tatu ako na grip, lakini pole pole ile sabuni inaanza kupata maji maji, akaambiria sijui mnasemangaje na kina iko tendera, mnasema na kutendera, akaambiria kutendera. Mtoria ambaye alikuwa amekuja na ameshikilia hiyo Sunday school ndiye huyo yeye unajaribu kumshika pi slippery, ameponyoka. Same case na mwimbaji, same case na kiongozi wa ibada, same case na mtu fulani ambaye ameaminiwa. Jiji dancers kama hiyo umeona wakidance hapa, unapea kijana fulani, wewe ndio utakuwa unawashikilia uwasimamie. Hawezi kuingia pale na miguu yake miwili akapata hold, akawa grounded, akapata traction. Hawezi kuingia na miguu yake yote miwili. Very slippery, very slippery. Anateleza, unamtafuta ako wapi? Na atenderere tene. Aliponyoka, alienda. Ako wapi? Hatujui. Bwana Yesu asifiwe. That is a spirit ambayo husababisha watu wasifike climax. Wasifike climax. Yaani kilele ambacho Mungu angetaka tufike. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Ndio maana lazima ujichunge sana kwa kile ambacho Mungu amekuitia wewe na amekupatia wewe. Maguru jaku jakagia no tenderu. No kuigua? Maguru jaku jakagita atia? Jakagia no tenderu. Njara ciaku ikagita atia? Na jama ingi mbugaga tiga kugwata ngugi ya Murungu na njara itenderi. Unashika kazi ya Mungu na mikono ambayo ina utelezi. Unaishika tu hivi. Hawezi kushika utiomba kugwata ukarikia. Njara itenderi utiomba kurikia onto. Maguru ya tenderi utiomba kurika. Bwana Yesu asifiwe. And that is why leo hii naomba Mungu atusaidie ya kwamba wewe ambaye unayenisikia siku hii ya leo, Mungu akusaidie miguu yako, mikono yako, maisha yako isiwe na utelezi. Kuna wamama wengine hawawezi oleka, wako na roho ya utelezi. Akiolewa hiyo boma hawezi kaa. Hawezi kaa. Mimi nakwambia, niliongea asubuhi, niliongea kuhusu mwanamke Msamaria asubuhi. Alikuwa na husbands watano, husbands. Te arume ali na akuru baria bamugurite batano. Akagurwo ni umwe agatendera, akagurwo ni ungi agatendera, akagurwo ni ungi agagita atia? Ni untu maandiko yaugite Yesu alisema aje? Jesus said, you have had 5 husbands, not men, husbands. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama kuna mmoja alikuwa amekuoa ukaponyoka, God is gracious, ya kwamba neema yake imetosha.
Anaweza kukupatia yule ambaye mtaishi naye milele in Jesus mighty name. Haleluya. Haleluya. Na hakuna mtu hawezi olewa. Hata kama uko na miaka 65, Mungu anaweza kukupatia mtu. Saa hizi Bishop Kenywa anafanya harusi. By December Bishop Kenywa atakuwa anaoa, tutamchangia pesa ya harusi. December 6th ni harusi ya Bishop wetu. Ako na over 70 years. Hallelujah. Kwa hiyo wewe na miaka 50 anga sijui fulani anga inda aterwe na miaka 50 ntiomba kugurwa ale ukagurwa. Rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus. Niliona siku moja dada ya kina John. Dada ya kina John akifanya harusi na ndiye mzee kuliko John. Nikasema wow. Yaani hakuna mtu hawezi olewa dunia hii. Alikuwa na miaka sijui ni 8 ama ni ngapi. Kwa maka kwa ligara onija kwa yathirire fairo ciakwa indaingire rugura fairo yo kairi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na yule Bwana atakupatia, yule Bwana atakupatia. Wengine wanasema unajua bwanangu alikufa sasa yangu iliisha. Okay, kuna wale wanaweza kuoleka, kuna wale hawezi oleka, lakini kama ungependa kuoleka, kuna mama amekuwa akisumbua mke wangu sana. For bwanake aliaga mwaka wa 2012. Na ni mama ako na miaka either 2012 or something. Akawa anaambia mke wangu, mimi nataka kuolewa. Sasa mke wangu akiangalia, anamwambia niombeeni, nataka kuolewa, niombeeni. Niombe. Mke wake alikufa na accident. I mean, bwanake alikufa na accident. That is 12, 20, kitu 2012 hapo hivyo. So niombeeni, nataka kuolewa, niombeeni, niombeeni. And then tukachukua nafasi ya kumuombea. Bwana asifiwe. Alimponyoka, ndiyo alienda. Roho ya utelezi inaweza kuja hata na njia ya mauti. Vitu zinakufa kufa tu. Ni roho ya utelezi. But because of faith, imani, amefanya harusi kubwa sana mwaka huu. Miezi kama 3 zimepita. Amefanya harusi kubwa baada ya miaka 10 na kitu ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mambo ilikuteleza ikaondoka, usikwame pale. Usikwame pale. Kama kuna biashara ziliteleza zikakuondoka, usikwame pale. No. Kuna nafasi ya urejesho, na kile Bwana anakupatia hakitaponyoka mikono yako tena, maana upendo wake, Bible inasema upendo wake, the love of God. Give us a scripture, Psalms 94 verse 18 and 17, 18. Psalm 94, upendo wake utatusaidia tusiteleze tena. Kama uliteleza ukaacha njia za Mungu, kama uliteleza ukaacha kanisa, kama uliteleza, kuna wale ambao wanaweza teleza ukaona akarudi nyuma, akaachana na Mungu, akaachana na Kristo, akaacha imani. Kama kunaye aliteleza, kuna neema tena ya kukurejesha. Praise the name of our Lord Jesus. Praise the name of our Lord Jesus. Kuna neema ya urejesho kwa yeyote aliyeteleza na akaondoka kwenye msingi wa Kristo. Daudi anasema, tupende na Kiswahili, ya kwamba fadhili zako. Okay, tusome kwanza na NIV version inasema, when I said my foot is slipping, your unfailing love, Lord, supported me. Niliposema mguu wangu unateleza, upendo wangu na fadhili zako ambazo ni za milele, Bwana, zilinitegemeza ama zilinishikilia. Amen. Naomba vitu isiteleze kwa mikono yako. Naomba vitu isiteleze kwa mikono yako. Kuna wengine watoto wao waliteleza, waliondoka kwa mikono yao, waliteleza wakaponyoka wakaenda. Mtoto wako aliteleza akaponyoka akaenda.
Kuwe na urejesho katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba yeye hamna uhusiano, haongei, hasapoti wewe. May there be a restoration in the name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the name of our Lord Jesus Christ. Kuna watu unasikianga wakisema walikuwa na mabiashara kubwa kubwa. Mimi nilikuwa na biashara kubwa, iliponyoka tu ikaisha hiyo iliisha. We are declaring in the name of our Lord Jesus Christ. Inarejeshwa kwa jina la Yesu Kristo. Na ikirejeshwa haitaponyoka tena. In the mighty name of our Lord Jesus. Haitaponyoka tena. Haitaponyoka. Daudi anasema usikubali niteleze, nianguke, nishindwe kufikia ndoto yangu, nishindwe kufikia maadui zangu, in Jesus mighty name. Can you be upstanding in Jesus name? Simama kwa miguu yako siku ya leo. Naombea miguu yako na naombea mikono yako. Two prayers I'm making for you today. In the mighty name of our Lord and Savior, Jesus Christ. I am praying today. I'm praying today. Jamii yako haitakuwa telezi. Miguu yako haitakuwa telezi. Wewe binafsi, kuna watu ambao wanaweza kuwa wametumwa na Mungu akusaidie, lakini those people now become so the path becomes slippery. Ndio hiyo inaponyoka, inaponyoka. Ndio hiyo inaponyoka. Watu wale wanaanza kukuponyoka, waliobeba neema, waliobeba msaada wako. Naomba njia za wale wamebeba, wengine wamecheleweshwa. Nilisema hivi asubuhi, roho ya utelezi huleta kuchelewa. Kuchelewa. Leo hii ukituma gari ipeleke vitu Meru Town na kumenyesha, na pengine barabara ni ya matope, hiyo gari ilistahili kwenda na dakika 10 lakini ama 5, lakini imetumia lisali moja. Kwa nini? Sababu ya utelezi. Where there is slippery path, there is delay. I pray that you will not be delayed in Jesus' name. Your blessings will not be delayed in Jesus' name. Miguu ya wale wamebeba heri yako, miguu yao haitakuwa na utelezi. Watakuja kwa wakati ufaao. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Miguu ya wale wamebeba heri yako, nasema miguu ya wale wamebeba fanaka yako, miguu ya wale wametumwa na Mungu kwako, nasema miguu yao haitateleza. Nasema miguu yao haitateleza. In the mighty name of our Lord Jesus. Miguu yao haitateleza. Watafika kwa wakati ufaao mahali Bwana anataka wewe ufike. Miguu yako haitakuwa na kuteleza, ili usije ukacheleweshwa, ili hatima yako isije ikavunjika ama ikaharibika. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema in the name of Jesus. Nasema pokea hiyo neema. Nasema pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hey, haya ni mambo ya kiroho. Haya ni mambo ya kiroho ambayo hudhihirika kwenye ulimwengu wa kiasili. Miguu yako isiwe na utelezi. Miguu yako isiwe na utelezi. Miguu yako isiwe na utelezi. Mahali ambapo Bwana anataka uwe, usimame. May you hold ground. May you hold ground in the name of Jesus Christ. May you hold ground. May you hold ground in the mighty name of our Lord Jesus. May you hold ground. May you hold ground. May you hold ground in the mighty name of our Lord Jesus. May you hold ground as you pray, as you pray, as you pray. May you hold ground. May you hold ground in the name of Jesus. Shandarababoriba Masekayantarababuria Riba shenderebo zandarababoria. I declare by the grace of God, by the grace of God, kikapu chako kisiingie maji zendo zelabada, because of Jesus, because of Jesus, because of Jesus. Hiyo roho ya utelezi tunaishinda, tunaishinda kwa jina la Yesu, tunaishinda kwa neema ya Yesu, tunaishinda kwa fadhili za Yesu, Tunaishinda hiyo roho ya utelezi, tunaishinda, tunaishinda leo. Oh, shandeleleboribade. Kwa upendo wa Kristo, kwa upendo wa Kristo, salela brena mahandeleba. Kristo anatushika mkono kwa ajili ya upendo wake. Yes. Shandeleleboridae. Vile alivyomshika Peter. Zakoze magandariba. Zalela payanto ribozaya. Shalelolelabe rebo mazekata. Hey! Njia yako isiwe na utelezi. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, njia yako isiwe na utelezi kwa jina la Yesu Kristo. Njia yako isiwe na utelezi, ukaanguka ukaondoka kwa mpango wa Kristo. Njia yako isiwe na utelezi kwa upendo wa Kristo. Njia yako iwe imara, miguu yako ithibitike, jamii yako isiwe na utelezi, watoto wako wasiwe na utelezi, biashara yako isiwe na utelezi. In the name of Jesus, isimame, isiiname, isikwame, isonge mbele in the name of Jesus. Kila mmoja inua mikono, mwambie Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nakataa roho ya utelezi. Sitateleza, sitaanguka, sitajikwaa. Nitasimama nikisonga mbele, nikiinuka, nikiinuka, from grace to grace. In the name of Jesus. Can we bank on you? Tunaweza kuwekeza kwako. Tunaweza kuwekeza kwako. Tunaweza kukuaminia ministry. Tunaweza kukuaminia huduma. Tunaweza kukuaminia uongozi. Ama wewe utasimama siku mbili alafu uteleze. Tunaweza kukuaminia. Kuna watu huwezi kuaminia hata kazi. Unawapezi baada ya siku mbili, siku tatu, ndio hao wameondoka, wameteleza. They slide away, they slip away.